Sisemi kwa ubaya, lakini nilitamani sana kupata mwanamke ambaye sio kunywa pombe. Na ndio maana mimi baada ya mama watoto wangu wa kwanza kufariki dunia nimekaa miaka 11 na nimekuja kuoa tena. Mimi siku zote niliimba nyimbo dini tumeletewa, mpaka hapo ninamaanisha kwamba dini sio asili yetu, lakini kama itoshi, mimi nafahamu kiundani dini sio mpango wa Mungu, dini ni mpango wa wanadamu, lakini serikali ni mamlaka.
Nawapongeza sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
Hongera sana bana kwa tukio la juzi.
Nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru sana.
Baada ya kushare taarifa yako, komenti nyingi za vijana zilikuwa zinadai ya kwamba kama afande amekuja kufunga ndoa na miaka 50, mimi sina haraka. Tukasema tumpigie mkuu wetu atuambie anawaambia nini vijana ambao wanasema hawana haraka baada ya kuona tukio lake na kumtumia yeye kama role model.
Sisahau mimi na watoto, nilikuwa shaishi na mke mimi, watoto watatu.
Okay.
Nilianza kuishi na mama Tunda nikiwa na chini ya miaka 24.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo Mungu akampenda zaidi, kwa hiyo nikachukua miaka 10 ya kupumzika. Kwa sasa hivi nimeoa mke wangu huyu, wasione kama ndo naoa kwa mara ya kwanza, wao wakachukulia hivyo. Lazima wajue ujana ni maji ya moto, kwa kama unaweza kufanya jambo mapema, fanya jambo mapema ni. Alafu mimi wasinitafsiri kama vile mwanandoa mpya. Mimi ni baba Tunda na Tunda naye ni mkubwa kama wao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni lazima walione hilo kwamba ni unaweza ukasubiri kama mambo yako hayajawa sawa, kama mazingira yanakuruhusu kipindi cha ujana ni kizuri zaidi pia, kwa sababu kuna kulea familia na kuna muda wa kupumzika. Kwa hiyo wana nafasi hiyo pia, ingawa pia sioni kama ni mbaya kwa mtu kusubiri, kwa sababu pia ndoa sio tu jambo la kukurupuka.
Ndio.
Ndoa lazima uhakikishe mtu anapata mtu sahihi kwa wakati sahihi. Na ndio maana mimi baada ya watoto wangu wa kwanza kufariki dunia nimekaa miaka 11 na nimekuja kuoa tena baada ya kuona nimepata mtu sahihi. Kwa hiyo siwaone, sitaki watumie kama nafasi hii kama ni kigezo cha wao kukaa sana nyumbani kusubiri wafikishe miaka 49 50 ndio kuja kuoa. Hapana, unaweza wakafanya hivyo mapema kama hali inaruhusu, lakini ndoa ina maandalizi mengi sana, sio kukurupuka tu.
Okay, na wengine wakadiskasi umri miaka 49 kwa miaka 30 na kitu, kama sikosei miaka 35. Umri hauoni unaweza ukawa changamoto. Wengine wanahisi labda wakimuoa mtu mdogo sana watasumbuana, mwanamke bado atakuwa na nguvu kwa atamsumbua. Kwako wewe unaonaje na unashauri nini?
Na ndio maana pengine mimi nimemuoa mwanamke wangu kwa kiwango cha kupishana umri ni sahihi sana kwetu, sababu pia na yeye huwezi kumwita msichana mdogo kwa hapo alipo, ndali ni dada, ni dada. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba ni mtu ambaye ameshakutana na maswahibu, kama unavyoona yeye mwenyewe ni single mama. Kwa maana yake ni kwamba tayari alishakutana na matendo, amemtenda, amekaa benchi, amevumilia vingi. Kwa hiyo nimeona ni mtu ambaye ni sahihi, kwa sababu nje ya kupishana umri kwa miaka kadhaa, lakini bado sio sana kiasi cha kusema kwamba huyu ni wa mbali kwangu. Kama ningeweza kuchukua mtu ambaye labda miaka 20 kushuka chini au miaka 22, 23 ingeweza kuwa ni tatizo kubwa. Lakini mke wangu of course sio mama, ni msichana, lakini alikutana na maswaibu ambayo yamemfanya kukomaa kiakili na kukomaa kimwili kiasi kwamba kila jambo mimi tunakwenda nalo sawa, sababu tupo katika zile age ambazo hazikuachana mbali sana. Umeona, kwa nafikiri ni jambo sahihi kwangu, lakini kama ningechukua chini ya miaka 20 au 25 ingeweza kuwa tatizo zaidi, kwa sababu naamini hivyo kwa vile bado mwanamke wa miaka 20, 25 anakuwa na mambo mengi ambayo hajayafanya, alafu ukimchukua wewe ambaye unakwenda miaka 49 50 unakuta vitu vingi ulishafanya, kwa kidogo kumatch na kwa kazi. Lakini kwangu mimi angalau miaka 30 na mzoefu kazini, ameshakuwa ni single mama, na unajua maana ya single mama manake alishakuwa na mtu akafikia hadi kuzaa naye akamtenga.
Ndio.
Kwa katika hii katikati hapa naye amejifunza mengi, ndio maana nimeona kama ananifaa kwa hapa nilipo mimi, naweza nikaenda naye sawa mpaka uzeeni.
Kitu gani unajivunia kutoka kwa Wema ambacho watu hawakijui ama hawakioni ila wewe unajivunia nacho sana?
Sisemi kwa ubaya, lakini nilitamani sana kupata mwanamke ambaye sio kunywa pombe, asiotumia kilevi chochote. Nadhani sisemi kwamba wanawake wasitumie vilevi, lakini kwa mimi itikadi zangu naamini mtoto wa kike kwenye ulevi kidogo waga naona kama sio jambo zuri sana. Lakini yeye mke wangu mimi sio mtumiaji wa kilevi chochote, lakini kama haitoshi ni mchapa kazi, unafahamu anaishi Kibaha, anafanya kazi Dar es Salaam pale Mwananchi. Unaweza kuona ni jinsi gani anavyohaso kila siku, anawahi kazini saa 2 asubuhi, anarudi Kibaha, anaendelea na majukumu ya kifamilia. Ni mtu ambaye anapambana kusema kweli, lakini kama haitoshi ni mtu ambaye hana ushawishi wa mambo mengi kipindi hiki. Ni mtu ambaye sio anayesema kama labda fashion fulani imetoka na mimi niipate. Sio mtu wa kwenda na fashion za mjini, ni mtu ambaye anasimama kwenye misimamo yake kama mama, kama mke halali na kama ni mama wa watoto.
Yani ana vigezo ambavyo mwanaume yote angetamani apate mwanamke wa aina ya mke wangu wewe.
Okay, nice. Tumeona umefunga ndoa ya kiserikali. Zamani uliwahi kuimba wimbo wako mmoja kuhusiana na issue za dini. Mwingine hapa kauliza kwenye comment, mbona hajafunga ndoa ya kidini kafunga ya kiserikali? Mwanasheria mwingine akaweka vielelezo vingi sana. Wewe unaweza kusema vipi kuhusiana na hilo?
Mimi siku zote niliimba nyimbo dini tumeletewa, mpaka hapo ninamaanisha kwamba dini sio asili yetu, lakini kama itoshi, mimi nafahamu kiundani dini sio mpango wa Mungu, dini ni mpango wa wanadamu, lakini serikali ni mamlaka ambazo tunajua zimewekwa na Mungu. Kwa kufunga ndoa ya serikali maana yake nataka ndoa yangu iwe na baraka za Mungu moja kwa moja. Miungu iko mingi, lakini mwisho wa siku wote tunasimama kwenye 21 kwamba Mungu yupo, Mungu anaweza, anatenda. Na ndio maana maandiko yanasema mamlaka zote zimewekwa na Mungu. Kwa hiyo mimi naamini serikali ni mamlaka ambayo imewekwa na Mungu, lakini dini sio mpango wa Mungu, ni mpango wa binadamu tu ambao unaweza kuona kipindi hiki unaona wengi wanaishi maisha ambao ni nje kabisa wale ambao yameandikwa na wanaoyafanya na wanaoyatenda. Kwa hiyo sikutaka sherehe yangu iwe na mtu nyuma yetu ambaye tunasema ni kiongozi wa dini anatufungisha ndoa kwa idhini yake, wakati huo unafahamu dini ule sio mpango wa Mungu, ni mpango wa wanadamu ambao wanaotumia kwa maslahi yao. Kwa kwangu mimi nafikiri ndoa ya kiserikali ina Mungu moja kwa moja, tofauti na ndoa ya kidini ambayo ni kama vile ndoa ya kutafuta wakala akufikishe kwa Mungu. Sasa kama unaweza kumfikia Mungu mwenyewe, wakala ni wa nini? Wale viongozi wa dini kwangu mimi ni mawakala tu ambao wengi sasa hivi ni wapigaji tu, waongo waongo. Kwa naamua niende moja kwa moja kwa Mungu kupitia mamlaka ambayo ameiweka kwa maana ya serikali. Kwa nadhani ndio sababu kubwa nimetaka serikali inifungishe ndoa ili ndoa yangu iwe na idhini moja kwa moja kutoka kwa Mungu, sio kwa sheria za wanadamu ambazo zinapatikana kupitia dini zao walizotunga wenyewe.
Niliona wasanii wenzako walikuwepo, una neno gani kwao wale wote ambao walikuja kukusapoti na hata wale ambao walishindwa kufika pia?
Kwanza kabisa kwa walionisapoti siwezi kuwasema mmoja mmoja sababu walikuwa wengi, lakini niseme tu ni kwamba hao watabakia kuwa watu muhimu zaidi kwenye maisha yangu, watu wa kweli, watu sahihi, kwa sababu sherehe ziko tatu: kuzaliwa, kuoa, kuolewa na kufa. Atakayekuja siku ya kufa kwangu sitomuona, hata kama akaleta magorofa, si ya gorofa, jeneza la gorofa sitoliona, hata akaleta si msaada gani sitouona.
Yeah.
Ambaye alikuwepo kwenye siku ya kuzaliwa kwangu mpaka leo sijui alikuwa ni kina nani, mimi sikuwa na taarifa yoyote. Lakini hawa wasanii na wageni wengine ambao walishiriki tukio langu la kuoa, nadhani ni watu ambao watabakia kwenye kumbukumbu ya maisha yangu kuliko mtu alioshiriki jambo langu lolote lile pale. Heshima yangu kwao haitakuja kupungua hata kidogo, yani ni zaidi ya utu. Nasema ukweli kabisa kwamba hata nyinyi wana watu wa miradi hayo na media nyingine ambazo zilikuwepo na zimeweza kushare jambo langu, sisemi si nisemeje, yani nasema ukweli, yani sisemi chochote isipokuwa nyinyi kupitia mdogo wangu Millard ambaye yeye kabla hata tukio alinipa moyo sana, alinipa ushirikiano mwingi.
Yeah.
Naweza kusema kwamba wasanii hawa walioshiriki, sijui nisemeje, lakini wao ni zaidi ya wasanii kwangu, wao ni zaidi ya binadamu kwangu, wao ni zaidi ya watu kwangu, yani wao ni kila kitu kwangu. Wingi wao ulinipa moyo sana sana. Ila kama itoshi, waandishi wa habari na wenyewe nasema ukweli kwamba ni sijui nisemeje, ingawa najisikia pia kumpongeza kaka yangu Sugu, alichangia kwa 100% kila kitu, ingawa hali ya kiafya ilimzuia kuja, lakini alisogea mpaka Dar kwa ajili ya shughuli yangu, ila afya yake haikuwa njema, ila mchango wake ulikuwa ni mkubwa sana wa hali na mali mpaka imefanikisha jambo langu hili. Lakini furaha zaidi niliwaona familia yangu Dito na Koba kwa mara ya kwanza tuliimba pamoja, mara ya kwanza baada ya miaka mingi.
Yeah.
Watu Pole walikamilika, Dito na Koba, Ghetto Boys walikuwepo wote, Juma Mjivuni na Kasaboy na Dingitozi ambao ndio watu wa Ghetto Boys.
Yeah. Yeah.
Kwa nilikuwa na asili yangu yote kuanzia wale ambao nilianza nao mziki, kwa maana Dingitozi ambaye nilikuwa naandika naye toka tunaanza mziki, Kasa na Mjivuni, Ghetto Boys ambao ndio waasisi wa kundi langu, lakini watu pori ambao ndio watoto wangu Dito na Koba.
Yeah.
Kusema kweli ilikuwa ni siku ya kipekee sana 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 kabisa yani.
Safi sana. Lakini hakukuwepo na hao wasanii wa kizazi hiki wa Bongo Flava. Ni hawakupata mwaliko au kwa sababu hamna tu ule ukaribu?
Hapana, baadhi kwa mfano Mark Voice alikuwepo, lakini pia kulikuwa na mdogo wetu Sergeant alikuwepo, umeona na of course walikuwa, of course nadhani wengi, sisemi kwa ubaya, sikuwapa mwaliko kwa sababu sinaga ukaribu nao sana, ingawa wale ambao walikuwepo nilikuwa na ukaribu nao kupitia baadhi ya watu, lakini kama itoshi, nilitamani harusi yangu hiyo ya kimaadili sana, kwa sababu kumbuka mke wangu ni Msabato, wazazi wake walikuwepo pale.
Yeah. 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 Yeah.
Wazazi wangu mimi, upande wa wazazi wangu mimi ni Waislamu sana, hasa kizazi kipya hiki mziki wao kusema kweli mimi sio miongoni mwa washabiki wa mziki wao, ndio maana wengi sio tusiwafahamu hata kwa sura zao, kwa sababu pia sikubali sana nyimbo zao. Angeweza kuja mtu pale akaimba Kuachana shilingi ngapi? Unadhani ingekuwaje? Au angesema si piga picha kama unakata gogo. Sasa mambo gani mbele ya wazazi hao? Au umemwona mbwa yule, ungemwona sana nyimbo gani hizo?
Eh, eh, mm,
Hii safisha mitaro, sijui nini. Kwa hiyo kusema kweli sikuwapa mwaliko wengi kwa sababu pia nilitegemea kama harusi yangu iwe kimaadili, na wao mziki wao hauna maadili, umejaa matusi, mambo mengi ambayo yasingeswihi kwenye shughuli yangu, ambao wazazi wetu wa pande mbili ni Wasabato na Waislamu. Lakini pia mimi mwenyewe kwa nafasi yangu na heshima yangu, mtoto wangu Tunda ni binti mkubwa sasa hivi na wadogo zake wote walikuwepo. Sasa ingekuwaje kama unaleta msanii ambaye anaimba matusi, anaimba mambo ambao mziki wa sasa hivi ndio unavyoyataka? Kwa sikuona, ndio maana nikawachukua wale ambao wana CV zao zinazoeleweka, nikawaalika malegend wa kutosha na mabondia kama Saidi Bwanga mdogo wangu alitoka Dar, Champion Juma Choki alinipa hongera sana, Francis Cheka ambaye ndo Morogoro, naamini Morogoro hajawahi kutokea bondia kama Cheka, nadhani hata kuja kutokea bondia hata anayemkaribia Cheka.
eh,
Umeona bwana, kwa Cheka ni nembo ya Morogoro kwenye ngumi, alikuwepo, alikuwa na furaha.
eh.
Kwa hiyo nadhani sikuwaalika wasanii wa kisasa makusudi ili harusi yangu isiwe ya kiki.